Mtazamaji wa Serengeti Online TV na Serengeti FM, na kukaribisha tena ndani ya kipindi chetu cha Mtaani Kwetu. Leo katika kipindi cha Mtaani Kwetu tumetembea, tumefika katika kijiji kimoja kinachoitwa Machochwe.
Nyamakendo.
Nyamakendo, sorry, kijiji kinaitwa Nyamakendo, kata ya Machochwe. Na katika hii hospitalini hapa kata ya Machochwe, kwenye kijiji hichi cha Nyamakendo tumekutana na hospitali moja ambayo imejengwa. Nadhani tutaenda kumsikiliza mwenyekiti, ataweza kutuambia ni namna gani imeweza kujengwa na mpaka sasa imekaa hapa na ina muda gani. Na mbele yenu mnavyomuona ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyamakendo. Tutaenda kuzungumza naye, ataweza kutuambia mengi kuhusu kijiji hichi kwamba ni mambo gani ambayo yanaendelea. Naam mwenyekiti, napenda ujitambulishe, nadhani wananchi ili waweze kufahamu wewe ni nani.
Asante. Kwa majina ninaitwa Joel Kiberenge, ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyamakendo, kijiji ambacho kina usajili halali wa serikali kuanzia mwaka 93 na kijiji ambacho kina idadi kubwa ya wananchi ndani ya kata hii. Kata yetu inaundwa na vijiji vitatu. Inaundwa na kijiji cha Machochwe, inaundwa na kijiji cha Nyamakendo, inaundwa na kijiji cha Manyata. Lakini namba ya wananchi walio kwenye kijiji cha Nyamakendo ni kubwa kuliko vijiji vyote. Na kwa muda mrefu tumekuwa tukipata huduma za afya kupitia zahanati ya Machochwe ambayo imeanzishwa miaka ya 70. Kadri namba ilivyozidi, tukaona kuna umuhimu wa kujenga zahanati kwa sababu sasa imefika hatua zahanati ile ya Machochwe imeelemewa. Lakini pia ukizingatia kwamba Nyamakendo ni kubwa na ina watu wengi, tuliona kuna kila sababu ya kujenga zahanati. Zahanati hii kama unavyoiona imejengwa na wananchi. Mpaka hapo ilipofikia ni nguvu za wananchi. Kwamba wananchi wamekuwa wakijichangisha pesa zao, wananchi wamekuwa wakitumia nguvu kazi zao kama vile kuleta mawe na nini. Kwa mara ya kwanza tulianza kuijenga ilikuwa mwaka 2007. Wakati huo pia nakumbuka nilikuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Na ndo tukawa tumeweka msingi, tukahamasishana wananchi wakaanza kutumia nguvu kazi zao hapa. Lakini hadi leo naweza kusema kwamba msaada pekee wa serikali uliokwisha kutoka hapa ni bati ambazo alitupatia mbunge aliyekuwepo Marorioba baada ya kutoka upinzani na kurudi CCM. Ndio akatuwezesha kufanya roofing kama unavyoiona. Nimejaribu mimi basi kwa awamu hii niliyoingia, nimejaribu kutafuta misaada kama serikalini, nimejaribu kuwaonyesha, nimeenda mpaka nikawasiliana mhandisi wa wilaya akaja akafanya makisio. Hivi karibuni walikuja watu wa Frankfurt hapa, tukafanya nao tathmini. Lakini bado sijapata mrejesho wote. Lakini pia tulitarajia kwamba tungeweza kupata pesa kutoka kwa halmashauri. Lakini ni jambo la kusikitisha kwangu mimi kwamba tena halmashauri kipindi hiki katika mgao wao wa pesa hawakuweza kutuhusisha. Sasa utaona ni jinsi gani ambavyo tunaendelea kupata athari. Imagine nguvu za mwananchi zimetumika kuanzia hapo mwanzoni mpaka hapo inapoonekana hilo jengo, lakini serikali haioni sababu ya kutusapoti kwa kweli. Ninafika hatua ninakuwa naumia rohoni. Nashindwa kujua kwamba je, hivi kweli hii Nyamakendo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kama mwananchi anaweza akajikwamua kiasi hiki akaweka majengo, alafu majengo yanaelekea kuzeeka sasa.
Na imejengwa muda gani, mwaka gani mheshimiwa?
Ni tangu mwaka 2007 nilipokuwa mwenyekiti wa kijiji, baadaye nikatoka, zikaingia kama awamu mbili za wenyeviti wa vijiji, na nimerudi tena kwenye awamu hii. Nimeikuta ikiwa hapo hapo. Kusema kweli, katika vipaumbele ambavyo nilikuwa nimeviweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba zahanati hii inafunguliwa na inaanza kufanya kazi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba mpaka hapo nilipo sijapata support ya namna yoyote.
Labda nyie kama serikali ya kijiji, swala hili mmeshajaribu kulifikisha kwa viongozi ambao labda viongozi wakubwa akiwemo diwani ambaye ni mwakilishi ambaye nadhani pia anakuwa anahudhuria kwenye vikao vya halmashauri?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, diwani wetu amejitahidi sana kwa kipindi cha muda mfupi ambao amekuwepo madarakani. Amejitahidi sana kulisemea halmashauri, lakini kwa mara ya mwisho tulitarajia kwamba tungeweza kupata pesa kufanya finishing kwenye hili jengo ili lianze kutoa huduma, lakini tena mgao ule ukawa umeenda maeneo mengine. Niliambiwa kwamba walipata watu wa Koreri, kwamba wao walionekana wako hatua nzuri. Nikashindwa kujua sasa mimi ninafanyaje.
Na kuna umbali gani kati ya kutoka hapa kijiji? Maana yake mmesema kwamba nyie mnaenda kupata taarifa kwenye
huduma
kijiji kata nyingine, kijiji kingine ambayo ni wapi?
Machochwe.
Kuna umbali gani?
Ni zaidi ya kilomita 4.
Kilomita 4.
Lakini pia kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kijiji hiki kina watu wengi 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 wengi. Katika kata hii ya Machochwe kijiji hiki kinaongoza kwa idadi kubwa ya watu na ukubwa wa eneo. Kiasi kwamba hospitali ile au zahanati ile iliyoko pale, catchment area yao inakuwa inafika sehemu wanaelemewa. Wanaelemewa kwa sababu utakapochukua wananchi wa Machochwe ukachukua na Manyata, izingatiwe kwamba kata kama nilivyotangulia kusema kwamba ina vijiji vitatu hawana zahanati tofauti na hiyo ya Machochwe. Kwa tumekuwa tukifika hatua wakati mwingine tunaona kama vile wananchi wetu wananyanyasika, na ukizingatia kwamba tunao wamama wajawazito, tunao watoto chini ya miaka 5, tunao wazee na vile vile matatizo ya kiafya yapo kwa wananchi wetu. Dawa pekee tuliyoiona kama wananchi basi ni kuamua sisi wenyewe kujenga kwa nguvu zetu. Lakini inashangaa serikali inashindwa kutusapoti.
Kingine mwenyekiti, labda niulize kidogo kwenye hiyo hospitali ambayo iko hapo mnaenda, ambayo mnaitegemea kama vijiji viwili na kuendelea, ina huduma zote ambazo zinahitajika kwenye jamii?
Nasikia Huduma zinazohitajika kwenye jamii kama vile za wamama wajawazito, watoto na nini, lakini bado inakidhi kiwango kidogo sana. Ukizingatia kwamba hata habari ya kuweza kuongeza mgonjwa damu, maji ni vitu ambavyo bado havijafikiwa. Kwa hiyo ukija ukaangalia uwezo wa zahanati ile na mara watu wanaohitajika kuhudumiwa pale, utagundua kwamba tuna mapungufu makubwa sana. Lakini mimi pia ningependa kuomba kitu kimoja. Kama kweli serikali yetu inanisikia na serikali iliyopo madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi ambacho mimi nimepitia kuja kuitwa mwenyekiti, wana kila sababu ya kunisapoti kipindi hiki ili jengo hili liweze kukamilishwa na kuanza huduma. Sidhani kama serikali imefilisika. Serikali yetu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kupitia rais wetu John Joseph Pombe Magufuli ambaye yuko upande wa wananchi wa kawaida zaidi. Ninaamini kwamba kilio hiki anaponiona kwenye TV ataamini kwamba huyu jamaa alikuwa amemaanisha alichokuwa anakiongea. Ninahitaji kuwadhihirishia wananchi kwamba basi kupitia awamu hii, kama niliweka msingi kwa awamu ya kwanza nikiwa mwenyekiti, baadaye zikapita awamu mbili za uongozi na leo tena nimerudi, ina maana wananchi wana imani na mimi, na nilichoahidi kwamba kipaumbele changu itakuwa ni hii zahanati. Ningependa serikali inisapoti. Mimi kama mimi siwezi kufanya pasipo kunisapoti. Unaona?
Naam, naam.
Lakini pia jambo jingine kubwa zaidi, nitumie nafasi hii kusema kitu kimoja, kwamba kijiji chetu ni miongoni mwa vijiji ambavyo vipo pembezoni mwa hifadhi. Na kwa sababu kijiji kiko pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti, tunazo changamoto. Tuliwahi kufanya kesi moja na hifadhi kwa sababu mipaka yetu haikuwa imekaa vizuri kivile, na hukumu ikawa imepita, lakini imefika hatua mpaka sasa hivi utekelezaji wa hukumu ile haujafanyika. Tulikwisha kufika tukaonana na kamishna wa ardhi mkoa, lakini pia serikali ina taarifa na swala hili, ila limetutatiza. Tunafika sehemu tunakuwa tuna hengi kwamba kwa sababu kijiji mipaka yake mpaka sasa hivi haieleweki kati ya majirani zetu Senapa, hata ile misaada ya kupata kama kijiji halali sasa inakwenda inasuasua. Kwa hiyo ningeomba kupitia nafasi hii basi wafanye utaratibu wa kuharakisha utekelezaji wa hukumu ile, mipaka iainishwe ili hata katika mpango wa matumizi bora ya ardhi uweze kufanyika. Na baada ya hapo ninaamini kwamba kila kinachohitajika kwa mwananchi wa Tanzania ambaye na yeye ana uhalali wa kupata huduma zote, ikiwemo huduma ya afya ambayo mimi naipigia kelele sana, nadhani kwamba inaweza kufanyika. Lakini pia ijulikane kwamba kwa kuwa Nyamakendo ni kijiji chenye watu wengi, kuna kila sababu ya kuharakisha huduma hii. Leo majengo kama haya ambayo yamegharimiwa na wananchi kwa nguvu zao yamebaki tu kama magofu.
Okay.
Maana yake ni kwamba ni kutokujali, kujitoa kwa mwananchi. Wakati ninafanya kazi hii mwanzoni naweka msingi, nilikuwa na wajumbe wa serikali na bahati nzuri naye mmoja huyu hapa alinisaidia sana kuhakikisha kwamba eneo hili linapatikana, kwa sababu kulikuwa na changamoto za kupata sehemu ya ardhi, na ndio maana nimemuita kwamba alijitahidi kabisa katika serikali. Wale wajumbe niliokuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na changamoto kubwa sana, na yeye pia amewahi kuwa mwenyekiti.
Okay.
Walijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata huduma hii hapa, lakini hadi leo
Jambo lako kubwa zaidi mwenyekiti, kama wapenzi watazamaji wanavyokuomba kuona, kitu gani ambacho unaiomba serikali ifanye?
naiomba serikali ikamilishe hili jengo, kwa sababu kwa haraka haraka ukiangalia mwananchi amekwisha kufikia hapo. Ukweli ni kwamba tulikoanzia Na gharama tuliyofikia ni gharama kubwa ukilinganisha uwezo wa mwananchi wa kawaida na gharama ambayo inatakiwa ikamilishe jengo hili ni gharama kubwa. Finishing, uje uangalie habari ya kupiga lipu sijui na nini na vitu vingine vya kitaalamu, wiring. Tunahitaji zahanati hii inapoanza angalau iweze kufikiwa hata na umeme, umeme ambao upo kijijini lakini hawakuweza kufikisha nguzo hapa. Tunahitaji iweze kutoa huduma za kisasa kwa ajili ya kuboresha afya ya mwananchi. Kwa hiyo niombe serikali kwamba wajitahidi kadri wanavyoweza. Ninajua serikali yetu sio maskini na uongozi wake uko makini. Wajitahidi jengo hili likamilike, tuweze kuwahudumia wananchi wetu, na ndipo hapo ambapo tutakuwa na kila sababu ya kujivuna kwamba sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka.
Mimi naamini kwamba mpenzi mtazamaji, na pia serikali imeweza kusikia kilio chako na swala hili litaweza kufika sehemu husika.
Asante sana.
Naamini kwamba umeambatana na mjumbe, kama ulivyosema ni mjumbe, na yeye tungeweza kuongea naye kidogo, asimame hapa ili tuweze kumsikiliza na yeye mawili matatu ambayo anazungumza.
Karibu.
SMZ, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mwikwabi Gimasa.
Wewe ni nani?
Mimi enzi hiyo wakati hiyo hospitali inaanza kujengwa nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa kijiji na ndiye niliyemwachia majukumu huyo mwenyekiti aliyeendeleza kufikia hapo.
Ndio. Kwa jitihada gani ambazo umefanya mpaka sasa kufikia hapa na kipi ambacho mnahitaji
Jitihada ambazo tumefanya ni kutafuta eneo la kujenga hospitali ambalo lilipatikana ni hili hapa.
ambalo lilitokana na wananchi au mlinunua?
Tulipatikana kutokana na nguvu za wananchi. Lakini pia tukafanya kazi nyingine kubwa ya ziada ya kuhamasisha wananchi au jamii kushiriki kwenye shughuli zote za ujenzi kuanzia msingi hadi hapo ilipofikia.
Kwa hiyo maana yake ni jitihada za wananchi.
Ni jitihada za wananchi.
Na kununua kiwanja ni wananchi walijichanga wakanunua kiwanja.
Ndio.
Okay. Kipi ambacho unaiomba serikali?
Ni tunaiomba serikali kwamba iwe na sisi pamoja, itoe ushirikiano wa hali ya juu, iweze kutukamilishia hili jengo likae vizuri kwenye huduma ya umaliziaji. Huwa tunasikitika sana majirani zetu hao wa TANAPA kwamba sisi ni majirani zao, tumepakana mipaka. Tunadhani tungekuwa na uhusiano mwema na tungekuwa tunashirikishana kwenye shughuli zote za maendeleo.
Kipi ambacho changamoto tofauti na changamoto ya hospitali, naamini kwamba nyie mko karibu na hifadhi, vitu gani ambavyo mnakutana navyo, changamoto nyingi, changamoto gani nje ya hospitali ambayo mnakutana nayo, wewe ukiwa kama ni mkongwe wa hili eneo?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni changamoto ya vijana wetu sasa kuto kuhamasika zaidi na elimu, na badala yake hata wanapokuwa wamemaliza elimu ya msingi wanakuwa wanashawishika kwenda kuwinda. Sasa wanapokwenda kuwinda pale tunakuwa tunawapoteza kwenye mazingira tofauti tofauti ambayo yanatutatiza sisi. Sijui kwamba wanapotea kwa mazingira gani, wanakuwa hawapatikani kabisa.
Maana yake wakienda kuinda hawaonekani tena.
Hawaonekani. Sasa tunafikiria kwamba tufanye lipi, serikali iwe karibu na sisi iweze kutusaidia namna gani ya kutengeneza mahusiano sisi na hifadhi, ili mahusiano yawe mazuri. Hata kama wameenda kuwinda, wanapokamatwa warejeshwe. Sasa sisi tushiriki kwa faini ili wasio wanaenda kuwinda na wanakufa.
Kama serikali ya kijiji ina udhibiti gani ambao imeandaa kwa ajili ya kudhibiti hilo swala la uwindaji haramu huo ambao wanakuwa wanafanya, wanaenda alafu hawarudi?
Udhibiti tulionao ni kuhakikisha watoto wasome ili wabadilishe zile fikra za kwenda kuwinda. Lakini pia tungeletewa hata viwanda vidogo vidogo vya kutufanya vijana wetu wawe na ajira au wawe na vibarua vya kufanya, wawe na shughuli za kufanya ili wasahau ile swala la uhifadhi. Lakini pia tukasikia kwamba serikali na zamani kulikuwa na utaratibu wa shirika moja inaitwa Tawiko la uwindaji, uwindaji wa wanyama wa porini kwa msimu. Sasa kwa sababu hii jamii yetu imezoea sana wanyama wa porini, tungeletewa ule mradi kwamba uwindaji uwepo na zile mabucha ya jengo pembezoni mwa hifadhi, yani kwenye vijiji vyetu hivi.
Lakini naamini serikali ishatoa taarifa kwamba sasa hivi mwananchi kama ukihitaji kuwinda unatakiwa kuchukua kibali, au nyie kama viongozi hamjalifahamu hilo?
Hatujalipata uhamasishaji vizuri, lakini pia masharti ya uandaaji wa zile bucha na vibali ni magumu.
Ni magumu.
Yanazidi uwezo wetu sisi wananchi wa jirani wa hapa. Sasa wayalegeze ili watengeneze mahusiano rafiki au watengeneze masharti rahisi.
Kwa hiyo unachoomba serikali ipunguze kidogo masharti kwa ajili ya uwindaji.
Ili wale watu waliozoea nyama za porini wazipate hapa kirahisi na wasitamanike kwenda wapi? Porini.
Na ile wanayokwenda porini inasababisha kuharibu mahusiano zaidi.
Yani kiomba mnavunja mahusiano kati ya wananchi na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo ndio unaloliomba serikali.
Ndio naloliomba serikali.
Neno la mwisho unalozungumza.
La mwisho ni sisi ni wafugaji na wakulima. Sasa tumepakana na hifadhi. Maeneo yetu tunayoishi kwa ujumla yamejaa. Yaani wananchi wameyajaza, sehemu ya kulima na makazi yamejaa. Sasa wakati mwingine ng'ombe wanatoroka wanaingia porini. Lakini sasa wakiingia porini, wakikamatwa na hao majirani zetu, kwa sababu hatuna mahusiano mema, wanauza, wanafilisi huyo mtu. Kwanza wanamfunga, wanampiga faini, wanamfilisi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunazidi kupata umasikini baada ya kujikwamua. Tunaiomba serikali yetu irekebishe kidogo hiyo sheria na hicho kipengele kikae vizuri ili kwamba isitukatishe tamaa. Tunakata tamaa. Maana mimi nikifilisiwa ng'ombe kama 50 ninazo ambazo ndio huwa napelekea watoto shule, ninaweza nikafa saa hiyo hiyo nikakata roho.
Leo ukikutana na waziri wa maliasili na utalii ambaye anahusika na wizara hiyo, kitu gani utakachomuomba?
Tutamshawishi kwamba atutengee eneo tengevu angalau hata la kuchungia. Liwe maalum kwa ajili ya kuchungia au atengeneze mahusiano mengine mazuri ambayo ni ya kiusalama zaidi. Hata kama ng'ombe basi wametoroka wameingia porini, basi usalama wa yule mtu uwepo na mali yake iwe na usalama angalau kidogo, au ile adhabu ya kumhukumu mtu kwenda jela na kumfilisi, adhabu zote mbili zibadilike, iwe angalau moja. Kama anafungwa, mifugo iachiwe itunze ile familia. Inakuwa afadhali kidogo. Lakini pia lingine la ziada, labda kwa sababu sasa tumejaa kabisa kwenye hifadhi na maeneo hata ya kuchungia hatuna, basi kama wanaweza kutengea eneo tu la hifadhi ya matumizi ya binadamu, basi watuwekee. Au kama watazingatia hiyo, kama mwenyekiti wangu alivyotangulia kusema mipaka hiyo ambayo imefanyia utafiti, basi watutengenezee ili tujijue kwamba tuko kwenye hatima gani, tuko ndani au tuko nje, lakini vile vile tunanusurikaje basi na hivi ving'ombe viwili vitatu tulivyo navyo.
Okay.
Napendeza.
Mimi naamini kwamba kilio chako kimesikika mkuu.
Lakini lingine la ziada, labda shule yetu ina wanafunzi wengi. Kulingana kama mwenyekiti wangu alivyotangulia kusema kwamba population ya watu ni kubwa.
Shule ya sekondari au shule ya msingi?
Shule ya primary. Ina zaidi ya watoto 1500. Na walimu unakuta wako 10. Sasa tungekuwa na mahusiano mazuri na watu wa TANAPA, hakika wangetujengia shule nyingine ya pili, wangetusaidia kwa sababu tumeshaomba, tumeonyesha kwamba tuna nia, wananchi wanataka.
Hapa hii kijiji kina shule ngapi?
Kina shule moja.
Kina shule moja. Na kina wanafunzi zaidi
1500 na walimu wako 10.
Walimu hapo 10. Kilio hicho labda mshakifikisha kwenye sehemu husika, labda kama Wizara ya Elimu, mkaweza kulalamika kwamba jamani tuongezeeni wanafunzi.
Tulisha halmashauri, Wizara ya Elimu inajua kwamba shule ya msingi ya Nyamakendo ina upungufu wa walimu, lakini pia ina wanafunzi wengi kiwilaya, hesabu yake iko juu. Kwa hiyo na sisi tumeshawaambia sasa, sisi kwa sababu tuko vijijini, kilio chetu kinakuwa kinaishaisha. Sasa tunawaomba sasa
Huenda ugeuze kamera iangalie wao watoto wanao.
Okay.
Kupitia taarifa hii sasa
Niweke pale barabarani.
Tusogee kwenda kule. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tulikuwa tunazungumza na viongozi wa kijiji hichi cha Nyamakendo, lakini pia viongozi hawa wamelalamika kwamba wana changamoto kubwa. Shule ya Machochwe ina wanafunzi wengi, Nyamakendo. Sorry, shule ya Nyamakendo ina wanafunzi wengi sana. Wanasema kwamba shule hii ina wanafunzi zaidi ya 1500, lakini pia walimu ni wachache. Kilio chao kikubwa kama mnavyoweza kuona hapa, wapenzi watazamaji wa Serengeti Online TV, kwamba hao ni wanafunzi wanatoka shuleni, hiyo shule ambayo inasemekana kwamba ina wanafunzi zaidi ya 1500. Kama mnavyoweza kuona hapa, hawa ni wanafunzi wa shule hii ya Machochwe, Nyamakendo. Wanafunzi mjambo? Mnatoka shule? Ndio. Okay. Basi tulikuwa tunazungumza na viongozi wenu hapa. Ndio. Wanalalamika kwamba hamna walimu. Uongo? Kweli. Mna walimu wa kutosha? Hapana. Hapana. Kweli? Ndio. Wewe unasoma la ngapi?
La nne.
Unasoma la nne?
Ndio.
Mna walimu wangapi darasani? Nani anaweza kuongea wanafunzi ambao anaweza kuongea? Akashika mic.
Ni mwaka sasa buya. Unamanya Kiswahili?
Nani
anaweza kuongea? Hamnaogopa eh? Okay, wapenzi.
Unaweza kuongea.
Okay.
Tu mnashinda
Kama mnavyoweza basi tuendelee.
Wote yuko wapi? Wote mnamwamini.
Naam, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hawa ni wanafunzi kama mnavyoweza kuona, hao ni wanafunzi wanatoka shuleni, ni wanafunzi wengi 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 sana.
Sasa imulike.
Serikali jamani, tunaomba mliangalie swala hili ili watoto wetu waweze kupata elimu ambayo ni bora, kwa sababu uhaba wa walimu kunafanya ile zero kila siku zero ziendelee, na mkoa wetu bado utaendelea kuwa chini sana kielimu kwa sababu ya kutokuwepo mazingira rafiki ya ufundishaji. Na madarasa mnayo ya kutosha wanafunzi? Ndio. Hamkai chini? Hapana. Mnakaa kwenye madawati eh? Mnakaa chini? Ndio. Na darasani mnakaa kwenye madarasa au nje? Madarasani. Darasani. Mnakaa madarasani eh? Ndio. Okay. Mmesikika. Sawa eh? Ndio. Nani anatamani kuwa rais? Haya. Okay. Kama mnahitaji okay, msome kwa bidii sawa? Ndio. Haya, asante. Basi naomba mtuachie nafasi ili tuendelee na kazi yetu.
Haya, watoto nendeni nyumbani. Sema na umeshindwa kuongea Kiswahili. Jamani. Haya. Mtoto mlikuwa mnamuuliza yuko wapi? Amebaki. Haya, nendeni nyumbani basi tumemaliza.
Naam, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaendelea na mjumbe ambaye alishakuwa ni kiongozi hapa kwenye hichi kijiji cha Nyamakendo.
Ndio.
Kwa hiyo kipi ambacho naiomba serikali kuhusu swala hili? Wanafunzi wanasema wanakaa chini, hamna madawati, walimu hawapo wa kutosha. Kipi ambacho unaiomba serikali?
Kikubwa tunachoiomba serikali yetu tukufu ni kwamba itoe ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu shule hii ya msingi ya Nyamakendo ina eneo kubwa. Eneo linalotosha kujengwa shule ngapi? Shule mbili. Basi kulingana na wingi wa wanafunzi na upungufu wa walimu, basi tujenge shule nyingine, angalau itakuwa shule ya Nyamakendo B, maana eneo linatosha. Eneo ni kubwa la kujenga nyumba za walimu na madarasa, ili watoto wetu wapungue idadi kwenye madarasa kutoka 250 ili wanaoweza kufundishika
Kwa haraka haraka darasa linakuwa na wanafunzi wangapi?
zaidi ya 200.
Zaidi ya 200. Na madarasa vyumba vinatosha?
Vyumba havienei, maana unakuta ni darasa lina mkondo mmoja na wote wanakaa darasa moja.
Okay.
Wanne wanne kwenye dawati wanasukumana.
La mwisho kabisa mkuu. La mwisho ambalo unaiomba serikali.
La mwisho ni kwamba zahanati yetu labda watusaidie kuikamilisha. Lakini lingine la pili, shule yetu ijengwe shule ya pili katika shule ya msingi Nyamakendo. Lakini la tatu, umeme umeishia pale center tu, angalia maeneo yote haya hamna umeme, kwa mpaka shuleni hamna umeme, mpaka hapo hospitalini hamna umeme, mpaka nyumba za jirani hamna umeme,
Kwa maana hiyo watumishi pale hawana umeme.
hawana umeme. Sasa ule utaratibu wa mwalimu kuandaa taratibu zake za masomo ya kesho, amekaa gizani, anashindwa.
Labda niulize kwamba hii naamini kwamba kuna asilimia ambayo inakuwa inatengwa kwa ajili ya kata. Nyie hamjapata asilimia ambayo ingeweza kufanya hayo mambo, labda asilimia ambayo inatoka wizarani kwa ajili ya kusupport elimu. Hamna hiyo asilimia ambayo imewafikia hapa nyie?
Asilimia ya
Asilimia labda ya mapato kutoka serikalini ambayo mnatengewa kama kata.
Si mwende nyumbani jamani. Nendeni nyumbani.
hapana, hatujajua kwa sababu uchaguzi, mwenyekiti atanisaidia kulijibu hilo.
Au hilo atalijibu mwenyekiti? Okay. Labda mpe mwenyekiti atujibu hilo swali.
Taya
Na mpenzi mtazamaji, swali langu lilikuwa ni kwamba mwenyekiti, hapa kijijini kwako hamna, kwenye kata hii hamna asilimia ile ambayo inatengwa kwa ajili ya kusapoti elimu au asilimia ambayo inatoka serikalini kwa ajili ya kujenga, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mikoa mingine labda serikali inatoa pesa kwa ajili ya kujenga madarasa, na hivi karibuni tumeshuhudia serikali waziri akasema kwamba viongozi wasiende likizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa. Labda hii utaratibu haujawafikia hapa kwenu mwenyekiti?
Ndugu yangu, huenda wakati naongea na wewe kwanza ugeuze kamera uangalie hao watoto wanavyopanda huko juu, uangalie hii namba.
Ndio. Ndio.
Hiyo view inaweza ikapendeza zaidi.
Yeah.
Kiukweli ni kwamba Nyamakendo ni kijiji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini naweza kusema hatujatendewa haki. Hatujatendewa haki kwa sababu mwananchi ameachwa yeye kama yeye.
Kujishughulikia kwa kila kitu, sio swala la afya, sio swala la elimu. Shule hii ambayo sasa hivi inaendelea kutoa huduma ya elimu kwa hapa kijiji cha Nyamakendo ni shule ambayo imeanza miaka ya 70. Hao watoto nao waona wamezaliwa na watoto waliokuwepo shuleni hapo kwa mara ya kwanza.
Ambao wamesoma kwenye shule hiyo.
Yeah. Mfano mimi nimeanza darasa la kwanza kwenye hiyo hiyo shule mwaka 82. Sasa ninaanza shule mwaka 82, firstborn wangu, mtoto wangu wa kwanza amesoma humo, wa pili na mwingine na mwingine humo humo. Unaweza ukaangalia ni kiasi gani tulivyo na shida kuhusu swala la elimu. Lakini nirejee kwenye swali lako la msingi kwamba je, serikali haijatoa pesa kwa ajili ya kuboresha elimu? Ni kweli serikali inakuwa inatoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mpango huu wa elimu bila malipo unatekelezwa katika mazingira yetu ya Nyamakendo pamoja na maeneo mengine ndani ya Tanzania. Lakini kama unavyojua pesa ile haitumwi kwenye serikali ya kijiji. Moja kwa moja inakwenda shuleni, kwenye akaunti ya shule. Kwa hiyo wasimamizi wa pesa ile anakuwa ni mwalimu pamoja na kamati yake. Lakini pia ukirejea kwenye swala la ukarabati, pesa ile ambayo inatolewa kwa ajili ya ukarabati inakuwa ni kiasi kidogo sana, kama alivyotangulia kusema mjumbe wangu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu ndani ya kijiji hiki, na nimefanya kumuita maksudi kwa sababu historia ya kijiji hiki na jiografia yake anaifahamu. Hakuna uwezekano wa kujenga shule nyingine kupitia nguvu za mwananchi kwa sababu wananchi wamefika sehemu wamechoka. Kama miradi kama huu wa zahanati wameufanya, halafu umefika sehemu hauna sapoti, leo mtu huyo huyo ukamwambia jenga shule nyingine, inakuwa ni shida. Lakini pia ningeomba serikali itusapoti katika kila ambacho unakuta mwananchi amenuia kukifanya. Mwananchi anapoonyesha juhudi za kufanya maendeleo kama haya ya kutafuta huduma ya afya, huduma ya elimu, serikali inapaswa itusapoti. Kata hii kwa muda mrefu naweza nikasema kwamba tulijichanganya. Tulijichanganya kwa sababu tulikuwa na upinzani mfululizo vipindi viwili. Diwani alikuwa anaongoza hapa ni wa Chadema. Lakini leo kata hii kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mpaka mjumbe wa serikali mpaka diwani mpaka mbunge kwenye wilaya, wote ni Chama cha Mapinduzi. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kutubeza. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kuifanya miradi kama hii hapa ibakie magofu. Lakini kama kweli serikali inazingatia kwamba pale anapoanza mwananchi anapaswa kusapotiwa, sisi tumeanza hatua hiyo ambayo tumekwisha kufikia ni hatua ambayo sio ya kubeza tena. Lakini leo serikali inaposhindwa kutukamilishia zahanati hii ambayo ukamilishaji wake ni gharama kubwa kuliko anapoweza kumudu mwananchi, maana yake sisi tulihitaji watusaidie kukamilisha zahanati hii, watusaidie kuleta watumishi. Angalia watoto wote hawa kesho watakuwa wamama, watakuwa wazee. Lakini pia hatutarajii kwamba tuendelee kuwa na kijiji ambacho hakina huduma zilizokamilika kama elimu, afya, vitu vya msingi ambavyo huwezi ukaviepuka. Haya, unaporudi kwenye huduma, kwa mfano mambo ya maji, utakumbuka utakuta kwamba kijiji hiki bado tuko chini sana. Huduma ya maji bado ni shida. Kijiji chote hiki ambacho kina zaidi ya wakazi 6,000, ukifanya hesabu ya haraka, wanapokoswa maji ya uhakika, wanapokoswa umeme, umeme uliletwa hapa awamu ya pili ya REA, awamu ya pili ndio ilipita hapa, wakawa wanatembea tu barabarani. Ndio maana utashangaa shule ya msingi hakuna umeme, kiasi kwamba hata leo kungetokea mabadiliko ya watoto basi waweze kusoma hata kwa teknolojia ya kisasa, makompyuta na nini, ni vitu havitawezekana pale kwa sababu hakuna umeme. Lakini pia utashangaa kwamba taasisi muhimu kama taasisi, mfano makanisa yote kwenye kijiji hiki hakuna cha umeme. Haya majirani wa senta hakuna umeme. Unaona? Lakini kama target ya serikali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba umeme unafika kwa wananchi na kwa taasisi ambazo zinatoa huduma muhimu kwa wananchi, mimi nadhani hili alikuwa na shida. Nilikwisha kufika TANESCO mimi, nimeongea mpaka na meneja wa TANESCO, nikaandika mpaka barua. Lakini majibu niliyoyapata ni majibu ya kukatisha tamaa. Ananiambia kwamba bwana, mpango wa kufidia umeme maeneo ambayo hayakufikiwa, kuna shirika lilikuwa limejitokeza, lakini serikali inahitaji kufanya mazungumzo na watu wale kwa ajili ya kuangalia kwamba wao ndio watakaowasimamia. Kwa hiyo Nyamakendo kama Nyamakendo inaendelea kubaki gizani. Ina idadi kubwa ya wanafunzi, shule moja inabeba zaidi ya watoto 2000, haina zahanati, haina miundombinu ya maji ya uhakika. Sasa utashangaa hata tunaposimama majukwani sisi kama wanasiasa tunaotokana na chama tawala kwamba tunahitaji huduma, tunahitaji mtupe kura, wanajiuliza wananchi kwamba hivi Hawa watu leo wanaomba kura. Elimu wamefanya hafifu. Shule moja watoto 2000, walimu 10. Idadi ya watoto nadhani umeiona hapa ndugu mtangazaji.
Yeah.
Unaona? Haya, ukirejea huduma ya afya zaidi ya wananchi 6000 kwenye kijiji. Zahanati wananchi wamejenga, wamefikia hapo walipofikia. Finishing serikali haipo tayari kumalizia. Tumebaki tunaandika ni makaratasi tunatembea nayo tu. Walikuja watu wa Asena hapa kupitia shirika lao la KFW. Nimekwisha kwenda zaidi ya mara mbili 40, lakini majibu nayo yapata ni ya kukatisha tamaa. Haya, halmashauri mhandisi amekuja akafanya evaluation hapa, amefanya tathmini hapa. Lakini pia majibu yaliyokuja kutoka juzi ni kwamba sisi hatukuingia kwenye mgao wa kuweza kupata pesa ya kufanya finishing kwenye zahanati. Unajiuliza kama maeneo mengine ndani ya Tanzania hii unaweza ukakuta watu wanarekebishiwa huduma, watu wanajengewa, watu wanasaidiwa. Je, hiki ambacho mwananchi amekianzisha kwa nguvu zake na juhudi zake kinakoswaje kuthaminika? Kweli inakuwa inaniumiza. Na mimi kama msemaji wa wananchi wa kijiji hiki, ninafika sehemu wakati mwingine ninakereka kwamba mimi jukumu langu ni kusema na kuielekeza serikali, lakini sasa pale serikali inaponibeza mimi ninafanya nini?
Okay, mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, tulikuwa kwenye kijiji cha Nyamakendo na tumeweza kuzungumza na kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hichi. Ameweza kutuambia mambo mengi, lakini pia amelalamika juu ya hospitali yao iliyoko hapa. Anasema kwamba wanahitaji msaada mkubwa ili waweze kumalizia finishing. Lakini swala lingine amesema anahitaji shule ya Nyamakendo inahitaji walimu, wapate walimu wa kutosha, lakini pia wanafunzi wanakaa chini, ikizingatia wanafunzi ni wengi zaidi ya 1500. Swala lingine amezungumzia ni la maji. Serikali tunaomba iliangalie hili. Lakini pia mpenzi mtazamaji, sitakuwa na mengi, nikutakia wakati mwema, tukutane tena siku nyingine. Asante.
Naomba nitumie fursa hii kupongeza kampuni moja ya utalii.
Naam.
Naomba nitumie fursa hii kuipongeza kampuni ya Asilia Lodges and Camps. Watu hao wamekuwa ni marafiki wakubwa sana wa kijiji hiki cha Nyamakendo. Wakati naingia kwenye madaraka niliongea na meneja mahusiano wa